Unaambiwa tangu party ilianze basi I'm Single imekuwa ikipigwa katika sehemu tofauti tofauti katika yachi ambayo Harmonize alikuwepo katika meli boti hiyo. Tunaweza kusema kwamba tangu wakodi na usiku mzima basi walikuwepo katika boti hiyo mpaka kumekucha asubuhi, na pia kesho yake pia wakuwepo katika party nyingine tena ambao ni siku ya Jumamosi. Sasa hivi tena ni siku ya Jumapili tunavyoongea kwa hivi sasa. Basi katika siku hii hapa ya leo basi party inazidi kuendelea na I'm Single imetumika na watu zaidi ya waliokuwepo katika boti hiyo na wengine wengi. Basi video zilikuwa zinasambaa basi zikionyesha dada wakiwa wanacheza nyimbo hiyo ya kwake Harmonize katika moja ya boti iliyokodiwa na Konde Gang. Lakini pati hiyo ilikuwa imewajumuisha wadada ambao wamevaa nguo nyeupe tu, lakini pia na wanaume waliovaa nguo nyeupe. Hiyo ni furaha iliyoje kwake Harmonize dhidi anavyozidi kuipromote nyimbo hiyo, na inawezekana basi target yake ni kuifanya nyimbo hiyo basi iweze kufika mbali zaidi. Siku hadi siku nyimbo hii imezidi kufanya vizuri katika mataifa mbalimbali, hasa katika sehemu za South Africa, lakini pia katika sehemu ya Nigeria kwa hivi sasa tangu afanye remix pamoja na Ruger ambaye ni msanii kutoka nchini humo. Na kati ya kitu ambacho kiliweza kumpa support kubwa sana ni pale bosi wa The Mavin ambaye tunamtambua kama Don Jazzy, bosi huyo kuweza kurekodi na kuimba nyimbo hiyo ya kwake Harmonize. Basi na mengine mengi nitakuwa kusogezea katika channel hii ya Harmonize News. Bye bye for now.